Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Congo vikizidi kupamba moto, huku waasi hao wakifanikiwa kuuteka mji wa Goma pamoja na mji wa Bukavu. Wakati vita vikiendelea, lakini pia wasiwasi mkubwa ukiongezeka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wa Kongo wakikimbia na kukimbilia katika nchi jirani kama vile Burundi pamoja na Uganda, idadi ya watu ambao wanapoteza maisha ikiwa imeongezeka. Marekani huko inasadikika ya kwamba rais wa Congo Félixtshisekedi ametoa ofa kwa Marekani kuweza kusaidia Kongo kumaliza vita, lakini wao watajipatia madini au uchimbaji wa madini moja kwa moja kutoka Kongo na kuacha kununua madini ambayo yanasafirishwa baada ya kuporwa kutoka DRC na kuingia Rwanda. Mengi yanaendelea huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kubwa zaidi tuangalie hiki ambacho kinaendelea huko katika hatua ya kijasiri na ya kidiplomasia. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félixtshisekedi ameripotiwa kupendekeza kuruhusu Marekani na Ulaya kupata rasilimali kubwa ya madini ya nchi hiyo kwa sharti la kuingilia kati kumaliza mzozo unaoendelea kuliangamiza taifa hilo. Akizungumza Jumapili, msemaji wa rais Tina Salama aliitaka Marekani kununua moja kwa moja madini muhimu kutoka Kinshasa badala ya kutafuta rasilimali zilizoporwa na kusafirishwa kupitia Rwanda. Alitoa wito huo huo kwa Ulaya na wanunuzi wengine, akisisitiza kwamba DRC ndio mmiliki wa kweli wa bidhaa hizi muhimu. Salama alikuwa akijibu mahojiano ya rais wa Kongo Félixtshisekedi yaliyochapishwa na The New York Times mwishoni mwa wiki, ambapo alinukuliwa akisema kwamba hakupuuza uwezekano wa mpango wa madini. Tshisekedi alisema kuwa makubaliano kama hayo yataleta usalama zaidi na utulivu kwa nchi yake. Pia alifichua kwamba utawala wa Trump hapo awali ulikuwa umeonyesha nia ya kupata usambazaji wa moja kwa moja wa madini ya kimkakati kutoka Kongo. Ofa ya rais wa Kongo Félixtshisekedi inakuja kufuatia vikwazo vilivyowekwa na Marekani wiki moja kwa James Kabarebe, afisa wa kijeshi wa Rwanda na waziri wa zamani wa ulinzi. Hazina ya Marekani ilimtambua Kabarebe kama mshirika wa serikali ya Rwanda na M23, kundi la waasi linaloongozwa na Watusi wa kabila ambalo limeteka miji muhimu mashariki mwa DRC ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Goma. Kundi hilo hapo awali lilitishia kusukuma mbele kuelekea mji mkuu wa Kinshasa, ingawa wachambuzi wanachukulia jambo hili kuwa lisilowezekana kutokana na umbali mkubwa wa kilomita 2600. China kwa sasa inafurahia upatikanaji mkubwa wa madini ya Kongo kuliko Marekani, wakati Umoja wa Ulaya umefanya mazungumzo na Rwanda. Mwaka jana Umoja wa Ulaya ilikubali kuipatia Rwanda takribani dola milioni 935 kwa kubadilishana na madini kama vile bati, tungsten na dhahabu. Kupitia akaunti yake ya X, Tina Salama akijibu hiki ambacho kimeandikwa na mwanaharakati Derek Evans kupitia akaunti yake ya X na kuelezea kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Derek Evans aliandika, Rais wa Kongo ametoa ofa kwa Marekani kujipatia madini, lakini pia Marekani kupitia rais wake Trump kusaidia kumaliza vita vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiandika na kuelezea kwamba Kongo ni moja kati ya nchi ambazo zina utajiri mkubwa wa madini duniani na akayataja madini hayo kama ni cobalt pamoja na coltan. Kwa kujibu, msemaji wa rais wa Kongo Tina Salama akasema kuweka mambo sawa, rais wa Kongo ameialika Marekani pamoja na makampuni mengine ambayo yananunua madini kutoka Rwanda, madini ambayo yanasafirishwa kutoka Kongo kupelekwa Rwanda wakati watu wa Kongo wakiuawa, kununua madini hayo moja kwa moja kutoka kwetu kwa sababu sisi ndio wamiliki halali wa madini hayo, aliandika Tina Salama akimjibu Derek Evans na kulitweet kile ambacho amekiposti Derek Evans akidai ya kwamba rais wa Kongo ametoa ofa kwa Marekani kuweza kujichimbia madini huko Kongo, lakini kuhakikisha kwamba vita vinamalizika. Lakini uchimbaji huo wa madini ni lazima mkataba uingiliwe kati ya Kongo pamoja na Marekani. Lakini pia kubwa, Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya walikutana siku ya Jumatatu na kushindwa kufikia mwafaka kuhusu vikwazo vya mara moja dhidi ya Rwanda kwa madai ya kuhusika katika mzozo huo. Umoja huo hata hivyo umeashiria uwezekano wa kutathminiwa upya kwa makubaliano yake ya malighafi pamoja na Rwanda. Tumetaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake na mkataba wa maelewano kuhusu malighafi muhimu utafanyiwa mapitio. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya katika mambo ya nje na sera ya usalama Kaja Kallas alisema siku ya Jumatatu. Ubelgiji ambaye ni mtawala wa zamani wa kikoloni wa DRC alitia saini makubaliano tofauti na taifa hilo la Kiafrika mnamo mwezi wa pili mwaka 2023 kama sehemu ya juhudi pana za Umoja wa Ulaya kupata usambazaji muhimu wa madini. Mpango huo ulielezea Rwanda kama mchezaji mkuu katika uchimbaji wa kimataifa wa tantalum, bati, tungsten na dhahabu, huku pia ikibainisha uwezo wa nchi katika uchimbaji wa madini ya lithium na ardhi adimu. Kongo na ripoti nyingi za Umoja wa Mataifa zimeshutumu Rwanda kwa kutumia machafuko hayo kama njia ya kupora madini pamoja na metali za Kongo kama vile dhahabu, shaba, cobalt na coltan, muhimu kwa utengenezaji wa vifaa vya hali ya juu na betri za gari za umeme. Kundi la waasi la M23 limeripotiwa kuteka maeneo kadhaa yenye faida kubwa ya uchimbaji madini, na ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa mwezi Disemba ilisema kuwa karibu tani 120 za coltan zilikuwa zikisafirishwa kwenda Rwanda kila mwezi. Ripoti hiyo pia iliashiria kupanda kwa kasi kwa mauzo ya madini nchini Rwanda ambayo mengi yanashukiwa kuwa yanatoka DRC. Rwanda imekuwa ikikanusha madai ya unyonyaji wa madini kutoka DRC. DRC inasalia kuwa mzalishaji mkubwa zaidi wa cobalt duniani ikiwa na tani zaidi ya 220,000 za metali iliyochimbwa mwaka jana. Data kutoka utafiti wa jiolojia wa Marekani unaonyesha takriban asilimia 70 ya tantalum duniani ambayo hutolewa kutoka cobalt inatoka DRC na nchi jirani ya Rwanda. Kanda tete ya mashariki ya nchi pia ni nyumbani kwa amana kubwa ya bati na tungsten. Pia kuna vyanzo vingi vya coltan nchini. Uchimbaji wa madini hayo umehusishwa na uharibifu mkubwa wa mazingira, ukiukwaji wa haki za binadamu, vurugu na vifo. Ripoti zinaonyesha kuwa utumikishwaji wa watoto unatumika sana katika mazingira hatarishi ya uchimbaji madini na hivyo kuzidisha wasiwasi kuhusu kutafuta vyanzo vya maadili. Hii ni taarifa kubwa kutoka huko DR Congo ambako waasi wa M23 wamezidi kufanya mashambulizi, lakini pia wasiwasi mkubwa ukiongezeka huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na taarifa kubwa ndo hivyo kama tulivyoshuhudia, msemaji wa rais wa Kongo Félixtshisekedi akitoa onyo kwa Marekani pamoja na mataifa mengine ya Ulaya kuacha kununua madini kutoka DRC na moja kutoka Rwanda na kununua moja kwa moja madini kutoka DRC, kwa sababu madini hayo kutoka Rwanda ambayo wananunua yanakuwa yametoroshwa kutoka Kongo na kupelekwa huko Rwanda. Hivyo akiwataka Marekani pamoja na mataifa mengine ya Ulaya kununua moja kwa moja madini kutoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la M23 ni moja ya makundi kadhaa yenye silaha ambayo yanafanya kazi mashariki mwa DRC ambalo liliibuka tena mwishoni mwa mwaka 2021 na mwezi uliopita lilifanikiwa kuteka mji wa Goma, lakini pia wiki iliyopita likateka jiji la Bukavu baada ya kuteka Goma mwezi wa kwanza. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.